Ikuwe ni public lands.
Na sasa tuelekee Kilifi ambapo hali ya wasiwasi imetanda kaunti ya Kilifi kutokana na kuripotiwa kwa ongezeko la visa vya mimba za utotoni. Wakizungumza na wanahabari katika warsha iliyowaleta pamoja zaidi ya wasichana 500 kutoka sehemu mbalimbali za kaunti hiyo ya Kilifi, wadau wanaotetea haki za watoto wamedokeza kuwa hatua za dharura zinahitaji kuchukuliwa. Takwimu zinaonyesha kuwa takriban visa 37,000 vya wasichana wadogo kujifungua viliripotiwa kaunti hiyo ya Kilifi kufikia mwezi Oktoba mwaka 2024, wakisisitiza haja ya mikakati thabiti kuwekwa ili kuzuia visa hivyo vinavyozidi kuongezeka. Aidha, kutelekezwa ama kutotekelezwa kikamilifu kwa mifumo iliyopo ya kuwasaidia wasichana kwenye jamii pamoja na suala la wazazi kutelekeza majukumu yao pia vimetajwa kuchangia katika visa hivi.
So the data for October 2024, there were around 37,000 births recorded. And among those births, we look at 6,000 of them were from teenagers aged between 15 and 19 years. They basically fall under the age bracket of the teenage pregnancies. And out of those 6,000 births, 62 births were from girls aged 15 and below. The national data is at 11%, but for Kilifi County, it's at 17%. You see, that's a major gap, and it's a worrying trend.
Tatizo kubwa litakuwa ni ile miundo misingi na system ambazo zimewekwa pale katika jamii kusupport mtoto wa kike. Kweli tunafanya juhudi, lakini kama system haziwezi kubadilika ama mifumo ama zile taasisi ambazo tunatarajia wasichana watakuwa wakifanya kazi nayo, ndio maana mambo hayabadiliki.
Tumekuwa na 11 safe spaces, wasichana wenye tulikuwa na safe spaces kwa community, na pia tumeona safe spaces pia katika other communities, na pia partners wamekuja pamoja pia kutengeneza safe space yenye wana support wasichana, na tumeona commitment pia kutoka kwa government.
Effort zetu na mashirika mengine zinahitajika sana, tuunge mkono the county government, Department of Health na also Department of Gender, because unaangalia hao watoto wenye wanapata, utapata hao watoto wenye wanapata mimba za utotoni, hiyo ni defilement. Defilement ukiangalia iko kwa upande wa gender based violence, so lazima tushirikiane, tufanye kazi pamoja na hao.
Naam, na sasa.